Majeruhi wengi wa mapigano mapya ya kikabila wamefikishwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Olenguruone. Vita hivi vinadaiwa kuanzishwa na wizi wa mifugo uliotokea Jumamosi. Baadhi ya majeruhi ambao wako mahututi wamefikishwa katika hospitali ya Tenwek, kaunti ya Bomet.
Most of them had arrow injuries. Some of them had arrows which were within their body. And we have managed to remove all the arrows today. Yes. We have not had any fatalities.
Hali ya taharuki iliendelea kushuhudiwa mchana kutwa, huku pande zote mbili zikijihami kwa silaha tofauti. Hata baada ya makamishna wa kaunti za Narok na Nakuru kufanya mikutano ya amani na jamii husika.
Mahindi ilikuwa kwa store karibu 400 bags na kila kitu. Ng'ombe sijui mahali walipeleka sijui. Sasa sisi hatujui.
Serikali kwa upande wake imesema kuwa usalama umeimarishwa katika eneo hilo.
We believe the other issues that are fueling all these disputes, we should be able to address them as soon as possible, because this is not the kind of situation that we allow to persist for so long.
Baadhi ya wakazi tuliozungumza nao wanahisi kuwa vita hivyo vina uhusiano na operesheni ya kuondoa watu msituni Mau.
Sisi tunaona ni kwamba hii si kasi ya kuibiwa, hii ni kasi ya Mau Forest, na tunaomba Mau Forest ishughulikiwe na tusaidiwe kwa njia unaofaa.
Mambo na Mau Forest ni kama pia nayo inachangia, kwa sababu wakati ng'ombe zetu zilikuwa malishoni huko msituni, wakale walikuja wakashika hizo ng'ombe 200 wakaenda nazo.
Because we want people to understand that the restoration of the Maasai Mau is not a community thing, it's not an individual thing, it's for the benefit of humanity. And we are committed, because I think we've got a responsibility to restore the Mau for posterity and even for current generations.
Kufikia jioni, hali ya utulivu ilikuwa imeanza kurejea, huku maafisa wa usalama wakitakiwa wapige doria usiku kucha. Maafisa wa serikali wanatumai kuwa baada ya kufanya mkutano wa amani katika uwanja huu hapa Olengape, jamii hizi zitaweza kuacha vita na kuishi kwa amani. Brygettes Ngana, NTV, kaunti ya Narok.